Jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye anaitwa Bundala Rajabu, huyu ana miaka 32 na mkazi wa kijiji cha Ndami, ambaye alijihusisha na tukio la kumkaba kooni na puani, mziba binadamu mwenzake pua na kwa kumkaba kooni mwanamke ambaye anaitwa Nyanda, Mariam Nyanda. Huyu Mariam Nyanda ni mama mwenye umri wa miaka 87, mkazi wa kijiji cha Ndami. Chanzo cha tukio hilo ikiwa ni imani potofu za kishirikina. Siku hiyo ya tukio, Bundala Rajab, kijana huyo Bundala Rajab alipokuwa amekaribia nyumbani kwake, anasema alimuona mtoto wake ambaye ana umri wa miaka 11, ambaye mtoto huyo alifariki mwaka jana na kuzikwa katika kijiji hicho hicho cha Ndami. Alikufa kwa maradhi akazikwa. Sasa anadai siku hiyo hii ya tukio la mauaji alimuona, akazungumza naye mtoto akamwambia, mimi naishi kwa Bibi Bundala. Akamwambia nipeleke. Wakati anampeleka kwenda kwa bibi huyo ambaye ni marehemu kwa sasa, samahani, marehemu huyo, wakiwa njiani wameingia ndani, yule mtoto akatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Basi anasema akapata hasira kuona mtoto wake sasa anateseka, lakini mateso hayo anayapata kwa huyo bibi. Akaamua pale pale kumhoji yule bibi. Aliposhindwa kujieleza, ndiye akaamua kumkaba huku akiwa anamziba pua na mdomo, tukio ambalo lilipelekea kifo chake. Marehemu anaishi jirani kabisa na mtuhumiwa. Na huyu mtuhumiwa baada ya kufanya tukio hilo la kikatili kabisa, akiwa na imani kwamba mtoto wake alikuwa amechukuliwa msukule na yule bibi, aliondoka na kwenda kuripoti kwa jirani yake na kumwambia kwamba yule bibi aliyetusumbua hapa kijijini na hatimaye ameweza kumchukua mtoto wangu msukule, sasa leo nimefunga kazi. Yule mwananchi ambaye ni jirani yao akaamua kutoa taarifa kwa viongozi wa sungusungu, na hatimaye viongozi wa sungusungu akatoa taarifa polisi. Yule mwananchi akakamatwa, yule mtuhumiwa, na kuwekwa katika mikono ambayo ni salama. Katika tukio hili niseme mambo mawili kwenye tukio hili la mauaji. Kwanza niwaombe wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla waache kuamini hizi imani potofu kabisa za ushirikina, imani ambazo watu wakiendelea kuziamini zinasababisha matatizo makubwa kwenye jamii. Matatizo makubwa ni pamoja na matukio ya mauaji, lakini kujeruhi na ukatili uliopitiliza kwa wanawake, hasa hawa wenye umri mkubwa, kwa sababu ndio wamekuwa wakitumiwa mara nyingi. Waache kabisa imani potofu za kishirikina. Na nichukue nafasi hii pia kuendelea kuwaomba viongozi wa sungusungu katika maeneo mbalimbali waige mfano kama uliofanywa na sungusungu wa kijiji cha Ndami, ambao baada ya kusikia huyu mtuhumiwa aliyefanya mambo ya hovyo amejisalimisha, na wao waliamua kumweka katika mikono salama na kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafika, yule mtu anapelekwa katika vyombo vya sheria aweze kuwajibishwa.